Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ametoa taarifa kuhusu mpango wa bima ya afya katika jumba la Afya House. Wakenya wataweza kujiandikisha kwa hazina ya bima ya afya ya kijamii SHIF kuanzia Julai tarehe 1 mwaka huu.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha leo hii ameweza kutangaza kuwa Wakenya wataweza kujiandikisha kwa hazina ya bima ya afya ya kijamii kuanzia Julai 1. Katika taarifa yake, Nakhumicha alisema kuwa Wakenya wanaweza kutembelea tovuti ya mamlaka ya afya ya kijamii ili kufikia mchakato wa kusajili bila malipo.
To cater for health bills. Many more do not seek care when they fall ill due to affordability barriers. While these reform initiatives have yielded significant progress, several gaps remain. Analysis shows, among others, that the NHIF reliance on 20% of payroll Kenyans to finance healthcare for the whole country is setting the country to failure and leaves the poor and the vulnerable households to the mercies of gods. The current financing of NHIF is unsustainable, since it is impossible for the employed, the people on payroll, to contribute enough to cater even for the health needs of the 80% of non-payroll Kenyans. Such a system promotes inequality and disadvantages majority of the Kenyan household. It is against this backdrop that the Ministry of Health proposed a paradigm shift in the provision of social health insurance through Social Health Insurance Act of 2023 that repealed the National Health Insurance Act number 9 of 1998. The principal object of Social Health Insurance Act 2023 is to establish a legislative framework to regulate the provision of social health insurance, promote the implementation of universal health coverage, and to ensure that all Kenyans have access to affordable and comprehensive quality healthcare services. The Act further establishes Social Health Authority that is
Aliongeza kuwa katika kukabiliana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuondolewa, wizara sasa inarekebisha mipango yake ili kuakisi hali hii. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.